Unfairly and targeted because of my public position.
Na hatimaye mwili wa mvuvi wa pili aliyeangamia na mashua yao ya uvuvi ilipozama katika eneo la Pezali katikati ya bahari Hindi, kaunti ya Lamu umepatikana. Mwili wa Hassan Famau umepatikana eneo la Kwaadi Taudhi karibu na bandari ya Lamu huko Kililana, ambapo babake Fahamu ambaye pia vilevile ni Bwana Hamadi na ndiye mvuvi mkongwe zaidi katika eneo hilo pia aliangamia kwenye ajali hiyo. Frida Okachi ameiandaa taarifa hiyo ya tanzia.
Wavuvi hao wawili walitoka nyumbani Jumatatu jioni kwenda kuvua baharini kama ilivyokuwa ada yao, wakiwa wameabiri mashua yao kwa jina Sima Kuu. Hata hivyo, walikosa kurejea nyumbani, hali iliyopelekea operesheni ya kuwatafuta baharini. Hatimaye operesheni hiyo ilifua dafu na mwili kupatikana licha ya kuwepo kwa machafuko ya bahari ambayo ilichangia shughuli hiyo kuchukua muda mrefu.
Lakini juzi tulifanikiwa kumpata baba peke yake, lakini hivi leo tumefanikiwa kumpata mtoto wake, na mtoto amepatikana maeneo ya Kwaadi, maeneo ya Tauzi, Manda Bruno, hapo hapo maeneo.
Kulingana na kiongozi wa shughuli za uopoaji, walichukua muda wa saa 10 katika siku ya pili kupata mwili huo ambao ulikuwa eneo tofauti na lile eneo ambalo baba mzazi alipatikana.
Baada ya kuzama walipoteana wawili, mmoja kaenda left, mmoja right, ndio kosa kuchelewa kutafuta ye mwili. Jana tulianza operation saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Hivi leo ndo asubuhi tukaanza kuipata hiyo mwili.
Kiongozi wa wadi hiyo ameomba serikali kuu kusaidia wavuvi hao kupata mashua kubwa ili kuimarisha usalama wao na kupunguza maafa kwa wananchi wanaotafuta riziki yao.
Tungeomba utusikie kilio kama hichi, uweze kutuzingatia, tupate boti, hawa wavuvi wetu wapate usalama.
Hata hivyo, mashua ya wawili hao bado haijapatikana. Frida Okachi, NTV.